La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Harusi zinafungwa za Waislamu. Waislamu wanaoa na Waislamu wanaolewa, Waislamu wanaozesha. Ndugu zangu katika imani, yanayofanyika kwenye sherehe zetu sio sahihi, yanafanyika mabaya, yanafanyika mabaya. Kitchen murder, kitchen party, alafu kuna send off. Waislamu, ni kuulizeni nyinyi, Mtume amesema wapi mfanye send off? Ni maneno mawili ya Kiingereza, basi waulizeni wanaojua Kiingereza. Kuna neno send alafu kuna off. Mna matatizo gani Waislamu? Kawaroga nani? Mkiambiwa namna hiyo, Waislamu tuwaambie kwamba mambo yenu mnayaharibu wenyewe, nyinyi wenyewe mnajidhalilisha wenyewe. Akina mama, harusi za Kiislamu kwenye daladala hizi, kenta hizi daladala, vikirikuu, akina mama wanatoa makalio yao kwenye dirisha, wanakata viuno. Ibilisi analijua hilo na ni shahidi Ibilisi. Lakini nakuulizeni swali, nani amepata kumshuhudia Ibilisi kwa macho yake akasema ni Ibilisi? Ni sisi wenyewe. Mnaweka kungu maji ndani yake inachanganywa na maji ya oxygen, bangi. Waislamu mnapiga double kick, Waislamu mnapiga sanitizer, mmekuwa walevi. Watoto wa Kiislamu mmekuwa mapusha, mateja, mmelainika. Watoto wa Kiislamu, uovu umekuwa mwingi sana, hali ni mbaya ndani ya Tanzania, hali ni mbaya, maovu yamekuwa mabaya. Vijana hivi sasa wamekuwa matomboy. Mtoto wa kiume unakuwa tomboy, mtoto wa kiume unakuwa tomboy. Astaghfirullah alazim. Watoto wa kiume, naomba nikwambieni ukweli, acheni udayuth, hali ni mbaya. Mtoto wa kiume acheni. Nani wa kuwaonya zaidi ya sisi? Tomboy, unajua maana ya tomboy? Ni mitoto ya kiume ambayo imekuwa michocolate, inageuzwa. Mtoto wa kiume, mtoto wa kiume anabanduliwa, mtoto wa kiume anachanwa, anakuwa tomboy. Waislamu, Waislamu, acheni uchafu huu, sio sahihi, sio sahihi, sio sahihi. Tukikaa kimya, lazima uovu uachwe. Waislamu wenzangu, misikitini mnaswali uchi hivi sasa, mnaswali uchi, mnavaa suruali fupi, viuno vifupi, mnavaa boksa za madera. Mtoto wa kiume, mtoto wa kiume unavaa dera, unavaa dera la kitenge, tomboy. Naomba mniangalie, naitwa Rusaganya. Sipo hapo kwa ajili ya kiki zako, hapana. Anayenipa kiki ni Allah alladhi khalaqa samawati wal ard. Hali ni mbaya, inatisha. Wazazi, mtoto wako wa kiume anaingia anapete kwenye kidole cha kati, the youth khanif. Yani hapa nilipo tayari nishamaindi. Imamu aliniuliza utatoa hotuba gani? Nitaambia wakumbushe kwa Qur'an, lakini siri ilikuwa hapa kifuani. Allah alikuwa anajua. Waislamu mnaswali uchi, wanamume mnaswali uchi. Umma wa kwanza kulegeza suruali ni kaumi Lut.
Umma wa kwanza kutembea na zipu zilizofunguka ni qaumi Lut. Umma wa kwanza kujambishana ni qaumi Lut. Waislamu, ummati Muhammad, haya mnayafanya mmeambiwa na nani? Naomba ujumbe huu ufike duniani. Ulevi umekuwa mwingi, bangi, ugoro, mirungi, fegi usiseme. Na fegi imeandikwa warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Watu wanapiga fegi. Fegi jumlisha oxygen, aka bangi. Waislamu niwaambie, niko ndani ya Tanzania, naomba niseme kitu kimoja. Bangi, kuvuta bangi ama kutetea bangi ni ushenzi, na anayehisi nimesema vibaya anifuate mimi kama mimi, please. Fi ayi makan taal tatahaddath mai. Bangi ni haram, bangi ni haram, bangi ni haram. Asitokee mtu yoyote yoyote kwa cheo chochote kwa madaraka yoyote ukatetea bangi, teja mkubwa wewe, Mungu akulani. Hapana, nipo hai sana, utamaindi huu jamani wapi? Mimi ni mtu wa Kigoma, ni raia sio raia, it's not your business my friend. Ndicho mnachotokea watu wa Kigoma. Tukianza kuwachokonoa wengine mtakufa kwa pressure. Please kauka hapo hapo. Lakini mavi ni mavi, mavi hayaitwi ugali. Bangi, bangi, astaghfirullah alazim. Hivi mtu ana akili, jitu lina akili, unamwambia huyu ndio kiongozi wangu, anatetea bangi. Shaitan, Mungu amlani. Unakuwa na watu kama hawa ni haramu. Utomboi, utomboi aka uchoko ni haramu. Ushoga ni haramu. Allah amekataza ushoga. Yoyote anayetetea ushoga, Mungu amlani, ni mshenzi. Na kama mtu anatafuta sababu aanzie hapo. Waislamu wenzangu, maovu yanafanyika. Wanaoweza kuhofia ahadi yangu, maana yake ni kwamba wapo ambao hawamuogopi Mungu. Ndio maana watu wanafanya mambo ya ajabu, ndio maana yanafanyika mambo ya ajabu. Kwa hiyo haya ni maelezo ya Imam Al-Fakhr Razi katika tafsiri yake inaitwa At-Tafsirul Kabir, juzuu ya 14 ukurasa 165, chapa ya Darul Kutub Al-Ilmiya, ni chapa ya mwaka 1411 Hijiria, sawa na mwaka 1990. Imechapishwa Beirut, ambayo ni tabaatul ula, chapa ya mwanzo. Nikarejea tafsiri nyingine, tafsiri ya Ahmad Mustafa Al-Maraghi rahimahullah. Mara ya kwanza kuisikiliza hii tafsiri, Tafsiru Al-Maraghi, mwaka 87, 88, 89, 90, wakati nasoma Mahad Kisauni Mombasa, miaka 4 pale. Kuna msikiti unaitwa Birikao karibu na eneo la Bondeni. Alikuwepo ayupo imam pale, Sheikh Ahmad Dumila hafidhahullah wa atala Allahu umra, ndio mwanachuoni Sheikh wa kwanza kukaa na kumsikiliza hii tafsiri alivyokuwa akiichambua. Ilikuwa baada ya salati al-maghrib. Nilikuwa nikienda pale Birikau kwa ajili baada ya salati al-asr, nabakia kwa ajili ya kujisomea mpaka isha. Kwa hiyo najisomea baada ya alasiri mpaka maghrib. Ikifika maghrib nakaa, mchukua msahafu nakaa pembezoni mwa Sheikh. Hiyo 87, 88, 89, 90. Sheikh Ahmad Mustafa al-Maraghi rahimahullah naye akaitafsiri aya fadhakkir bilquran man yakhafu wa'id. Qala rahimahullah, fadhakkir ayuha rasul, wakumbushe ewe mtume, bihadha alquran, kwa kuitumia hii Quran, alladhi anzaltuhu alaika, ambayo nimekuteremshia wewe Muhammad, Man yakhafu waidi, ni yule ambaye anayehofia adhabu yangu. Alladhi aw'adtuhu man asani, ambayo adhabu hiyo nimemwahidi yule ambaye atakayeniasi, wa khalafa amri, atakayekwenda kinyume na amri yangu. Hiyo ni tafsiri ya Imam Ahmad Mustafa al-Maraghi, inaitwa Tafsiru al-Maraghi, juzuu ya 9 ukurasa 171. Ni chapa ya Daru Ihya Turath al-Arabi, imechapishwa Beirut, ni chapa ya pili ya mwaka 1985. Ndugu zangu katika imani, kwa nini nimechukua aya hii? Tunakokwenda siko.
Mtugala TV, hakika hii ni faraja kwa wote.